Akatoa kwamba atatembea na wewe, atatembea na Gideon na ataonyesha ishara, na ishara ambayo ilifanyika, Gideon akaona akasema huyu ni malaika, na malaika akarudi akamwambia hutakufa. Imani yake ilikuwa akiona muujiza mkubwa atakufa. Wengi wanapoenda kupandishwa vyeo huwa wanakufa. Wengi wanapofikia miaka ambayo ni ya kubarikiwa wanakufa. Lakini Bwana anasema siku ya leo kwamba hutakufa. Chukua imani kwamba hutakufa. Bwana yako hatakufa, bibi yako hatakufa, mtoto wako hatakufa, biashara yako haitakufa. Baba wa mbinguni, na kuheshimu kwa sababu wewe ni Mungu. Baba, umenena nasi mchana wa leo. Bwana, umenena na Gideoni. Gideoni hayuko, ni sisi. Ulisema Bwana, ulipotokea yeye alikuwa analalamika na alikuwa analia, lakini Bwana, jibu lilitoka kwako, na hata wakati alipotoa sadaka, Mungu wa rehema ulijidhihirisha. Tunapotoa sadaka zetu Baba ukajidhihirishe. Tunapotoa fungu zetu za kumi ukajidhihirishe. Tunapotoa Bwana Mungu ukajidhihirishe. Ulisema Baba, ulishuka na moto katika madhabahu yale. Hata leo Bwana ukashuka katika madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Kila maagano na kila maneno yaliyonenwa kinyume cha maisha yetu, kinyume cha watu wako, kinyume cha kanisa, kinyume cha watu wa Mungu, Baba, katika jina la Yesu navunja kila maagano, na haribu mawasiliano yote katika jina la Yesu. Na wachilia breakthrough kwa watu wako, biashara zao, safari zao, hata wale wanaoenda na ndege, wanaotafuta kazi, wanaongojea visa, wanaongojea promotion, wanaongojea harusi, wanaongojea visa, wanaongojea pre-wedding, Baba nawachilia mikononi mwao katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza amani, amani ambayo ulitangazia Gideoni, hata siku ya leo Bwana ninawatangazia amani hiyo katika maisha yao. Baba, ninatabiri maisha yao marefu katika jina la Yesu. Nakemea kila mipango ya shetani, kila mipango ya kuzimu, kila njama zote za kuzimu katika jina la Yesu. Kila maroza round about, ninavunja maagano yao, sadaka zao ninaziteketeza, njama zao ninawapendua katika jina la Yesu. Baba, ninanena baraka, ninanena amani ya Yesu katika jina la Yesu. Vile Bwana Yesu ulisema amani umetupa na umetuachia. Baba, nimewapa amani ya Mungu na nimewachia amani ya Mungu katika jina la Yesu. Baba, naomba hata kwa wakati wanapoenda manyumbani, Bwana ukawalinde, ukawatunze barabarani, kila mahali watakapopitia. Ninakuheshimu kwa sababu umesikia. Katika jina la Yesu tunaomba.